Usiteke sana. Usiteke sana. Kazi kwa.
Jikaze.
Yes, welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. Ni kama tuna kill time zaidi na zaidi na zaidi, lakini right now ni time ya kudeal na wale ambao yanawahusu haya madongo yetu.
Na leo ni kwa wale watu ambao wanafanya mitandao ya kijamii kama ndo sehemu ya maisha yao. Hawawezi kusurvive bila Instagram. Yaani siku mtandao ukizingua tu kidogo au bando ikiisha, yani unaona maisha yake yana stuck. Atatafuta hela popote alipo ili aunge tu bando, kwa sababu maisha yake yote katika mitandao ya kijamii, sio mara Facebook, mara Instagram, Snapchat. Asipoji snap anaona kama maisha yake haja complete. Kumbuka kwamba there's life after mitandao ya kijamii. Ndio it's good kutumia mitandao ya kijamii, unajua mengi, unakutana na watu wengi, lakini pia have time na maisha yako mwenyewe. You can get back to reality, kwa sababu unajua mitandao ya kijamii vitu vingi ni fake, unajua. Yani kila mtu anatengeneza muonekano fulani ambao in real sense watu wengi unakuwa ni sio original. So jaribu kurudi katika maisha yako sahihi, like live your own real life and achana na masuala ya mitandao ya kijamii sana, and tusipitilize sana, kwa kiasi chake tu.
True that. True that, true that, true that. Design kama limewafikia wote ambao linawahusu, lakini pia tuko na wageni studio right now. Tutapiga nao story kadhaa ili uweze kujua ni kipi ambacho amekuja nacho. Maybe it's brand new to your ears or brand new to your eyes kabisa kabisa, lakini this is the moment we have all been waiting for. Tuko na Tunda Man ndani ya mjengo, alafu pia tuko na IZZO BIZNESS in the
Oh yeah.
Yeah.
house. Tuanze wapi?
Tuanze kwa hizo.
Tuanze kwa Izzo.
Alafu huyu hapa ni special case, inabidi tumrudie baadaye.
Izzo ni aje?
Mungu anasaidia.
Mambo yanaenda kwema kwema.
Yeah. Gado kabisa.
Naona mambo yanaenda freshi kwa upande wako wa mahusiano, hamna tatizo lolote, maisha yako ya kawaida freshi, kwenye muziki pia fresh.
Na kilichonileta hapa kikubwa ni muziki.
Mimi kani nimesema nini kwani bro?
Yeah.
Mbona wasiwasi bro?
Yeah.
Kwani unaoa lini?
Kilichonileta ni muziki.
Oya, hizo amekuja na defense ya maana leo. Yaani leo kaja na defense ya maana leo. Lakini uko kwenye interview unajua chochote kinaenda.
Afu IZZO BIZNESS ni brand, yani it's not about just music, about what kila mtu anataka kujua more about IZZO BIZNESS.
Alafu sisi ndo tunapanga content.
Nakumbuka last interview, nakumbuka alipokuja na Abela, tukauliza are you guys dating, kwa na nukuu alisema ni mahusiano aliyokuwa nayo ni ya kikazi tu. Lakini pia I think now it's official that it's out kwamba
Na uzuri kumbe tulishajibu hilo swali.
Lakini sasa hivi ni official.
lakini sasa yani sasa hivi ni official kwamba tuko tayari.
Kwa nini mnasema official?
Kwa sababu no, mimi nasema ni official kwa sababu
Tunauliza, hatujasema.
Tulishajibu.
kuna sehemu nishai kuwa na wewe na nikaona umepanda stage na ukasema naomba nimtambulishe mama jukwani au nimwite mama nini nini.
Kumuita mama si hizo lugha zinatumika tu kote.
Ulirap katika Planet Bongo ukasema kwamba wewe ndo msanii mwenye dem kali kuliko wasanii wengine wote. Ulikuwa unamzungumzia yupi sasa?
Kwani ukirap hivyo ina maana ni kweli nimemtaja Abela? Kwani hata mimi mpenzi wangu
Kwa hiyo inawezekana hata Lina nini
Umejibu swali au umeniuliza?
sitaki.
ukamuita mama njoo kwa stage hapa watu
Lakini
Kwani
wakuone kabisa.
amesema kwamba yeye ndo mwenye msanii mwenye sasa hilo swali mimi siwezi kukujibia.
mtoto mkali ukoje? Mliko
Sema Bella. Kwa Bella is single, anybody can approach her.
Kwa hiyo
yeah.
I like that. I like that. This guy is being honest. Ni ngoma mpya inaitwaje?
Yeah, inaitwa Rafiki.
Rafiki.
Yeah, inaitwa Rafiki, ameproduce Ngwesa, lakini video amedirect Nick Dizo. Yeah, Ngwesa pamoja na Dupi. Dupi kuna vitu ameongeza ongeza kwenye beat.
Okay.
Yeah,
Why Rafiki? Why now? Kwa nini sasa hivi? Najua
kwa sababu ni solo project na kwa muda mrefu kidogo tulikuwa tunafanya project za kundi kwa ajili ya kumsimamisha Abela na hata watu waelewe kidogo basi kuhusu The Amazing.
yes.
Na tunashukuru mwanzo umekuwa mzuri kwa sababu officially tuko na track tatu since tumeanzisha hii movement na tuna kama miezi 6 since tumetambulisha group. So far so good, tunaenda vizuri. Kwa hiyo baada ya kupush solo project za kundi na Abela pia kumintroduce kwa Watanzania, nimeona ni muda wangu pia kwa sababu mimi na miaka kama 10 kwenye hii tasnia sijamzidi Tunda, lakini sababu Tunda wa kitambo kidogo.
Kitambo kidogo.
Huyu siku nyingi huyu
Yeah.
Yeah, Tunda wa kitambo kidogo.
mkongwe.
Kwa hiyo tuna miaka mingi na mimi kuna watu wangu ambao nilianza wananisupport na nini, siwezi nikawalazimisha wote waje kwenye The Amazing.
Yeah.
So imebidi niwarudie tena wale watu wangu ambao walinishikilia kuanzia day one. So nipiga project yangu inaitwa Rafiki. Yeah.
True that. Tunda Man.
Yo, fresh.
Mambo vipi? Karibu sana bro.
Asante.
Sana yani.
Kwenye swala la wakongwe wa muziki wa Bongo Flava, nahisi Tunda Man pia una stand strong humo ndani.
Yeah.
Unahisi ni kipi ambacho kinasema huyu ni mwanzilishi wa Bongo Flava au ni legendary wa Bongo Flava au heshima za Bongo Flava ziende kwake?
Yeah, inategemea mtu ameutoa muziki wapi. Kwa sababu sisi, mimi nimetoka 2006. Ndio ngoma yangu ya kwanza Naila.
Yep.
Kwa kipindi kile ambao tuna ilikuwa ile shows zenyewe zile, unajua zile hata ulipaji, uingizaji wa hela wa music ulikuwa tofauti na sasa hivi. Kipindi kile ilikuwa 2006, 2007 ilikuwa kwanza wanaohiti ni wachache, alafu hamna kona kona nyingi. Yani kipindi kile ilikuwa straight unajua kuimba na straight unafanya vizuri.
Nzuri ndo wanakubaliwa.
Tofauti na sasa hivi unaweza kukuta mtu analazimishwa, tunaona kabisa huyu mbona mzigo kina anaenda tu anaenda muziki wake anakuja kwa biashara.
Kwa biashara hiyo.
Ya, kwa hiyo kuna tofauti kubwa kati ya kipindi kile. Kwa hiyo muziki tunaotoa kule tunahitaji respect sana. Ya, lakini sisi kwa nchi yetu sijui niseme tu niseme si wapi.
Sasa nchi yetu sijui.
Yaani kwamba mimi mpaka nimekuja kuimba nilikuwa na respect sana Ferooz. Hadi leo hii nikimkuta Ferooz kokote pale lazima nimuonyeshe kwamba na kurespect kwa 100%. Lakini unakuta sasa hivi mtoto mdogo tu unaweza kukuta anamvimbia
Vimba sio?
Legend.
King Chief, anamvimbia legend, unasema wewe nini mimi hela yenyewe mimi napata.
Yeah.
Unajua kitu kibaya bora mtu umheshimu au kumuogopa. Kwa zamani wasanii walikuwa yaani msanii mdogo anamuogopa msanii mkubwa, sio anamuheshimu. Unajua kuna tofauti kati ya kuheshimu kitu na kuogopa kitu. Kwa hiyo zamani watu walikuwa wanaogopa, ndio maana sasa hivi mtu anaona kama hela anaongeza Ferooz, na mimi service naingiza kushinda yeye, anifanye kitu.
Naipiga zaidi ya ile. Hivi Tunda, kuna kwenye muziki wa zamani ulikuwa unatoboa sana na ni kirahisi tu, mtu akienda studio akirekodi, akiingia radio, ngoma imeshatoka, ndio zina hit mpaka leo.
Jeuri inakuwa kubwa.
Ni kwamba muziki umekuwa mgumu sasa hivi mpaka inabidi hizi kiki sasa ziwepo, mapicha fulani Instagram nini.
Tupakwe mafuta kidogo.
Yule mgovi. Kitu kikubwa ni kwamba zamani yani mtu ukirekodi ngoma, kwa sababu kwanza zamani sio watu wa kurekodi, mbinde yake ya kurekodi, shughuli ipo. Kwa mtu akifanikiwa kwenda kurekodi ngoma na ikaja ikatoka ngoma kali, ujue kwenye swala la promotion huwaga linaga longolongo. Lakini this time kuna studio kibao. Mimi mtaa wangu tu ninaokaa pale na studio kama 30. Yaani kila nyumba ina studio, ina studio, ina studio.
No.
Kwa sababu
Akishaka pata kompyuta na
Kila mtu ashakuwa
unakuta
mixer kidogo.
producer.
sasa kurekodi rahisi ujue. Mtu anaweza kukuta dada yake anaimba kidogo tu, wewe unajua kuimba, njoo rekodi.
Oh yeah.
Sababu kurekodi ni free, ni hivyo yani.
Njoo, yeah.
Kwa hiyo unajikuta wasanii wanazidi kuwa wengi mpaka hata wewe mwenyewe watangazaji mnashindwa kuchagua yupi ni real, yupi ni fake.
Yupi mkali? True that, true that, true that, true that, true that.
No, okay. Kabla tujafungua safe, Tunda, unawaambia nini mafans ambao wanasema kila siku kwamba hata ukiimba nyimbo ya furaha ina sound kama ya majonzi kwa sababu ya jinsi unavyoimba? Hivi unamjibu nini fan kama huyo?
Ya, kitu kikubwa naweza kusema kwamba mimi naimbia jamii ambayo imeshakata tamaa. Kwa siwezi kuimbia jamii ambayo imeshakata tamaa alafu nikaimbia. Kwa naimba kwa kulalamika, kufanyaje, yaani nalalamika.
Unawabembeleza ni?
Sababu kuna wale unajua kwa Swahili wanajua kwamba mimi bwana sina kitu basi siwezi kupata bebe kali. Na kati mtu anaweza kauna kitu na bebe kali kwa mtu vile vile.
Ukawa nayo tufureshi.
Kwa na hapa moyo watu kama wale.
Okay.
Yeah, true.
True that. Inabidi tufungue safe sasa, tudondoke na ule mchongo wetu ambao uko mezani right now.
Yeah.
Story ni mingi sana tu. Tuma comment zako pia na maswali yako kupitia Facebook page yetu right now.
Welcome back in the building, guys. Nitaambia jinsi ya kutengeneza pesa kupitia mtandao wa YouTube. It's very easy, guys. Cha kwanza, lazima uandae content yako. Sio wale watu ambao wanaweza wakarekodi tu ile wana pause katika hilo kwenye video, ana pause mwanzo mwisho, anaonyesha mwili wake, mara geuze engo hii. No, tengeneza content. Kama content itakuwa inahusu maisha yako ya kila siku, ukiamka asubuhi, ukienda kazini, ukirudi, that's the content. Alafu kingine, tumia simu yenye quality nzuri. Nazungumzia masuala ya simu kwa sababu ni kitu ambacho wewe ndio unataka ufanye. Sitakwambia kanunue sio kamera yenye pixels ngapi, sio yenye lens, hapana. Nataka uanze kutumia simu yako. Tafuta simu ambayo ina pixels nzuri kwenye kamera yake, then fungua YouTube channel yako ambayo utakuwa una upload material zako huko ndani na kufanya watu waangalie na kupata fans wengi. Then shoot maisha yako ama vitu ambavyo umeviandaa and Fanya vitu vya fun, okay? Usifanye tu kwa sababu ndio nataka kushoot maisha yangu, lakini maisha yako kama yako boring, hakuna mtu atakaye kusupport. So hakikisha unafanya vitu vya fun, unaenda wapi, unaenda beach, unafanya hiki, alafu mwisho of course zi upload na jitangaze, waombe watu wao wanaangalia, post katika mitandao ya kijamii kwamba guys, na YouTube channel yangu ambayo inaonyesha maisha yangu, ambayo nikifanya hiki na hiki, au maisha ya chuo au maisha ya nini, and that's how you make money. Next time unashangaa mtu sponsor anataka kuja kwa ajili ya kukusponsor na vitu vyako. It's very easy, lakini watu wengine wanakuwa wanazembea vitu virahisi kama hivi. Nifungie safe afu tuende kwenye short break. Tukirudi story nyingi kibao zitakuwa zinaendelea ndani ya hapa.
Welcome back in the building right now. We're still killing time. Rafiki yangu.
Yeah.
Hizo ni nini ambacho ulikuwa unakifikiria? Ni kuna kitu kimekutokea au kuna rafiki yako amezingua au imekuwaje? Au umekuwa na too many fake friends?
No, kwa sababu kama nilivyokuambia ilikuwa ni solo project. Kwa hiyo niliangalia pia nyimbo ambazo zinapigwa sana kwa saizi kwenye radio hata TV.
Yeah.
Zimekuwa ni nyimbo sio na disrespect, lakini zimekuwa ni nyimbo ambazo nyingi zinafanana. Yani ukiangalia tempo ni ile ile, yani tempo saizi watu wamehamia kwenye midundo tu kwamba si nyimbo zetu tunataka zipigwe sana labda club na nini. Lakini mimi kama msanii role yangu nyingine ni kuburudisha na kuelimisha. So kumekuwa kuna malalamiko mengi, hata mimi sijakamilika kama binadamu. So kumekuwa kuna malalamiko mengi kuhusu marafiki, na in a reality ni story za kweli kabisa, kwa sababu rafiki ni mtu ambaye inabidi uwe naye kwenye shida, kwenye raha, inabidi awepo. Ni rafiki wa kweli, na ni ngumu kugundua huyu ni rafiki wa kweli au huyu hapana. Na kuna malalamiko ya watu wengi sana, kwa sababu kama binadamu sisi tuna ups and down. Na mara nyingi inapotokea maporomoko labda kiuchumi, magonjwa, ni moment ambazo nahisi ndo unaanza kugundua kwamba mimi nani amenishika mkono. Maana wengi wanakimbia, hasa kwa sisi watu ambao kidogo hata watu wanatufahamu, labda let's say Tunda, mimi, unaposhuka kidogo unakuja kugundua kwamba kumbe watu wako na kina fulani. Kuna wengi pale huwa wanatawanyika, kwa sababu sisi ni rahisi kupata marafiki wapya kila siku. Unaweza ukaenda sehemu ukashangaa tu wamekuja wengi na kila mtu anakuaminisha kwamba ni rafiki yako. Kwa hiyo niliona nije na content ambayo itamgusa kila mtu na ni vitu ambavyo vinatokea kwenye jamii, kwa sababu moja ya kazi yangu pia ni kuelimisha. Kwa niliona nije tofauti kidogo, ndo nikapata idea ya rafiki.
Yeah. Watu wengi sana wamemiss Izzo wa zamani.
Yeah.
Unajua Izzo wa sasa hivi ana flow tofauti sana ile flow ya zamani.
Zile flow zake zile.
Nakumbuka hata kwenye usahili wa B-Ball Kings, eh?
Basket, yeah.
Yes, kuna shabiki pia alikuuliza kwamba vipi kuna mpango wa kurudi kwenye flow ya zamani au ndo hii mpya,
Fred People Kings.
Yeah.
sababu they miss that kama fans.
Yeah. Yeah.
Kwenye Rafiki wa Kweli, umerudi kwenye ile flow ya zamani au ni flow mpya hii tumekazia tu?
Yeah, yani kwenye rafiki ni IZZO BUSSINESS ambaye maana mi ujio wangu wa kwanza kabisa nilisainiwaga MJ na alinisikia kwenye midundo hiyo hiyo ambayo nimepiga.
Yes.
So nimerudi kwenye flow zangu ambazo ni ndo flow ambazo zilini introduce kama business. Yeah.
Naam, kabla tujaitazama video pia kuna kipengele ambacho wewe mwenyewe ulikipost Instagram ukiwa unahangaika na yule chatu bro.
Yeah. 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 Yeah.
Hali yako ilikuwaje? You know, kushoot na chatu shingoni na nini?
Ilikuwa ngumu kwa kweli, kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza kumuona, kwa sababu sijai kumuona. Ilikuwa ni mara ya kwanza na kumbeba pia, kwa sababu wakati tunaongea na director akasema kwamba, mimi nikamwambia unaonaje tukaleta nyoka, kwa sababu nyoka mara nyingi hata ukimfuga miaka 100 unampa mbuzi kila siku nini, ukija siku ukiingia kwenye chaka lake anakumaliza.
Bado tutakugeuka tu.
Ana ushikaji. Na tuna washikaji wa hivyo, yani unakaa naye unamhudumia kila kitu, lakini akitoka kidogo anaenda kukumaliza na nini. So ilikuwa ngumu kwa sababu lilikuwa ni yani sijui nielezeaje, lakini ilikuwa ngumu.
Tatu tatu kweli.
Sikuzidi dakika 10. Yeah.
Oi.
Ni either umepata hiyo shot au achana nayo kabisa.
Ilikuwa kwa sababu alinibana shingo kuna muda, kwa sababu wakati nimewekewa hapa begani nilivyomshika kichwa na huku. Sasa yule jamaa ambaye anamfuga alikuwa ananiambia kila akitaka kuja hivi niwe namtoa, lakini sasa huwezi kwa mara ya kwanza, sababu ni experience inahitajika.
Narudisha.
Imagine nilikuwa nimeweka hivyo, unanijua kabisa kwa unanifahamu, tushakutanaga gym, unajua manguvu yangu.
Najua ndugu yangu, najua, lakini akakuzidi.
Niliweka hivi mkono, alianza kuurudisha hivi, yani ulirudi mpaka hapa.
Ndo akaja akasogea hapa sasa, ndo ile ulisikia hata sauti yeye.
Ndio hilo kaita. Hizo alitoa natural sound.
Natural sound ikatoka, yeah.
Sasa tukanye short break, alafu tukirudi mjengoni tuitazame Rafiki wa Kweli.
Kwenye shida, kwenye raha, zama zote yeye atakaa. Yupi rafiki hawezi kudanganya, amini kwenye hasi, anaamini.
Yeah. Utaendelea kuitazama kupitia EastAfricaTV, kinga nambari 1 kwa vijana, Yupi Rafiki, brand new track kutoka kwake Izzo B.
Oh.
Hii ni solo track eh.
Yeah, baby mama. Yeah, hii ni solo project, yeah.
Sasa mbona baby imepita mle ndani?
Asa, oh, yeah, yani.
Yeah, kwa sababu wakati tunaenda kurecord, mara nyingi tunapoenda kurecord na kuwa naye. Na tunapokuwa pamoja, sometimes we imagine hiyo chorus asingekuwepo yeye, ingekuwa iko ya kihardcore sana. So tukapata hiyo idea kwamba tukipata sauti ya kuimba itakuwa fresh.
Mnakaaga pamoja sana nye.
Wewe haya ya kuhusu nisikiza basi swali ulioniuliza nikujibu. Umeelewa?
Utatoa bidii.
Sawa, sawa.
Mwendo kasi huyu.
Kwa hiyo ikabidi tuweke, na lengo lilikuwa ni solo project. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe akasema mimi naweka, lakini sihitaji hata kuandikwa, yani niweke tu na nini. Mimi ndo nikamforce atokee kwenye video.
Kwa hiyo akifanya solo naye wote tutakuwa pa studio nao utaweka.
Yeah, akitaka, akihitaji, yeah, akihitaji au akimhitaji Captain Tunda Man, namvutia waya Tunda Man.
Ah.
Ah,
Waya faster.
Au vipi?
kubali sana.
Bwana kama kapaniki.
Anyway.
Tunde, hii ngoma
Eh.
Toda, ile swali nilikuwa namuuliza kabla hatukuwa on air kwamba mimi nahisigi kama sometimes unawaimbia watu ndio, lakini nahisi kama umebase kwa aina moja tu ya watu.
Kivipi?
Yaani watu wa Uswahilini huko ndani ambao yani shida ambazo ni zile zile. You get what I mean? Yule mtoto wa Masaki hawezi kurifaa kwenye nyimbo yako kama kaielewa. Ndio maana nikasema mimi sometimes mpaka nahisi kama hujaniimbia mimi bado kwenye nyimbo zako.
Okay. Okay. Point ni kwamba 95% ya mashabiki wangu mimi, hata Watanzania ambao wanasikiliza Bongo Flava deeply, ambao wanaweza kusema ukasema wanalipa hata shilingi ambao wananunua hata tape au
Hata ya Watanzania.
Tepu, yes.
CD, wanafanyaje?
3, 4.
Mtu ambaye namwimbia mimi Masaki ana ndinga yake anachukua nyimbo yangu mimi hajalipi hata shilingi 10, mimi namwimbia nini? Yaani hata siposikiliza ni athiri kabisa muziki wangu.
Kwa nini at least usicompromise ukafanya asilimia 50-50 au at least 80 kwa
Tatizo sasa naangalia kwenye kipato pia,
Maslahi. Yeah.
hey, can you just let him do it?
maslahi ya kitu kikubwa, kwa sababu juzi tu nimetoka hapa siku huko kunaitwa Sumbawanga.
Like,
Shughuli ilikuwa ndogo, ni pa kuingilia hakuna.
Yeah, true.
Yaani unakuta sasa nikimwimbia mtu wa Masaki sasa siku kifika kiingilia shilingi 300,000 hapa. Ah, Masaki upate 100 tu shughuli unayo.
Sawa.
Inaitwaje ngoma yetu mpya?
Ya ngoma mpya inaitwa Shauri Yako. Ni ngoma ambayo nimefanya kwenye studio za Touch. T-Touch ndo amefanya ile ngoma.
Touch. Yes.
Ya, nilikuwa na kiu sana kufanya ngoma na Touch kwa sababu nilikuwa tangu nianze muziki sijai kufanya ngoma na Touch. Kwa hiyo nilikuwa na kiu kikubwa cha kufanya na Touch. Na kweli nimefanya ngoma kali. Shauri Yako ni ngoma ambayo nimemchukua dogo mmoja anaitwa RMK. Ni dogo, ni underground kabisa, hamjui mtu yoyote. Nikamtengeneza, nikamwambia imba hivi, pita hivi, amefanya kitu kizuri. Nimemchukua udogo kwa sababu nilikataa kipindi kile nimetoa 2011, nimetoa Nipe Report 2010. Ni ngoma yangu itaka nimshikishe Feruzi. Ikaja marehemu Abdu Bonge akaniambia hivi, ukimweka Feruzi katika hii nyimbo itakuja siku una show, Feruzi naye yuko hit watashindwa kuja kwenye show yako. Kwa hiyo mchukue hata Spark ambaye unajua sasa mimi nampata muda wote na saa yote. Kwa show inakuwa haiwezi kuyumba.
Yumba. Yeah.
Kwa hiyo this time ndo nifanye kitu kwa hivyo, nimchukua underground ambaye naweza sasa namtengeneza mwenyewe, namfanya awe mkubwa kwa hata kwenye show zangu ni naweza kumkamata kwa urahisi. Ni nyimbo ambayo nimemsifia mama ya kwamba kuna brother yangu mmoja, kuna brother yake Mr Blue juzi tu ananiambia na kwamba ana yeye akiwa na hela ujue mama yake ana mpango naye ujue.
Oh.
Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba nimemsifia mama kwamba yani mimi nimesema kama sitaki kumsaidia mama yangu kwa sababu naachana niliwe na hela zangu sio nini nini nini, afu at the end nikaja ku
Kuweka. Okay, press play ili tuweze kuitazama pia hii hapa right now kupitia EastAfricaTV 5 Select. Nice, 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 nice. Naona kichupa kimesimama, track pia iko poa sana, Ramakeka teacher sana mwandani.
Sana.
unaona?
Ni nani ambaye ni manager yako sasa hivi anasimamia kazi zako?
Yaani tangu toka nyumbani lazima niulizwe hili swali.
Nani alikwambia?
Yaani nilikuwa najua tu kwenye kichwa changu.
That means jibu unalo.
Yeah.
Jibu ninalo. Ya sasa hivi nafanya kazi nje ya Tip Top Connection.
Ya, kwa hiyo nafanya kazi kama Tunda, kama mwenyewe, kwa sababu njia zote za kuupenyeza huu muziki ili wananchi wauone nafikiri nazijua. Kwa hiyo nafanya kama mimi, ila kuna brother yangu tu ananisaidia, Chief Kiumbe the Big Boss.
Yes.
Ni mtu fulani ambao sehemu zikikwama tu anaweka sawa, kitu kinaendelea.
Anawezesha.
Kwa nini tumeondoka kule?
Na?
Kwa nini tunajisimamia wenyewe sasa hivi?
Ya, unajua sometimes uko na sehemu kuna baba, uko na baba, wewe mtoto afu uko na baba. Afu baba kama ana mpango na wewe, kama bidi na wewe kama unajiongeza.
Nani baba? Tale au?
Kwa tayari alikuwa na mpango.
Sasa wewe hujui au unaniuliza vipi?
Kwa Tale alikuwa na mpango na wewe.
Niondoke wapi sasa? Asi baada foleni kubwa nini, subiri subiri nyingi nini?
Hilo nalo neno ujue.
Kwa ukaona babu.
Bwana.
Sasa muuliza nani sasa? Au mjui nani?
Sasa.
Au naye bwana.
Hizo they amazing.
Yeah.
Ina mpango wa kusaini msanii mwingine yoyote au ndo wawili tu?
Kwa saizi mapema kuongea kwa sababu si unajua hata mizizi bado haijashika vizuri.
Lakini baadaye baadaye.
Yeah, so hiyo mipango ipo.
Oya, tuanze kwenye short break, tukirudi mjengoni CHEMBA. Design kama inakuwa inahusika kinoma noma. Sit right there. Okay, CHEMBA tumerudi mjengoni na simple tu topic yetu tunasema hivi.
Uko tayari kuwa na mtoto mwenye tabia kama za kwako zote? Kama ni ndio, kwa nini? Kama ni hapana, kwa nini? Tuanze na Tunda. Watoto wako.
Yaani ungependa mtoto wako afate tabia zako zote yani 100%.
Hapana.
Kwa nini? Mbaya ni bro.
Angalia nywele.
Tunda nini?
Kwa nini keki
Tunda kwa nini unafanya nini?
mpaka mbona kama kimchuzi juu hivi?
Kwa nini? Unahisi ataharibikiwa?
Ya kuna ya ataribikiwa, kuna vitu sehemu. Sitaki mtoto wangu anifuate tabia zangu.
Ataitwa baba mapema eh? Au atakuwa baba mapema.
Ya itakuwa yaani kuna vitu ambavyo mimi nishajiona nimekosea, yani sitaki mtoto wangu pia akosee.
Okay. True that, true that. Hizo wewe na The Amazing mkipata mtoto leo, ungependa afuate tabia zako?
Mimi mtoto ninaye.
Achana, mimi naongelea mkipata. Achana na huyu ambaye huyu sasa hivi sana tabia
Mimi na mtoto.
Hata kama mpya
zake mpya mkipata.
Ana mtoto anaitwa Pauline.
Ndio.
Aya, ungependa Paul nawe na tabia za kwako?
Yuko Mbeya. Kamera gani ina nani hapa? Yuko Mbeya,
Ila kule juu.
Ile kule juu ile kule.
yuko Mbeya Pauline.
Hi
Hey, mami.
Ungependa Pauline afuate tabia zako zote?
Pauline.
Sitaki.
Kwa sababu baba ki.
Hapana, unajua kwa sababu hamna. Afu hata struggle hizi mpaka tumefika hapa kuna mengi tumepitia.
Kweli kweli.
Yeah, na ilibidi kufanya hivyo tu kwa sababu watoto wa kiume. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu mambo unajua tunafahamu kwamba mtoto inabidi asome, kuna vitu fulani unamkopesha navyo kabisa. Au sio? Walimu hao wako mashuleni, moja ya kazi yao kuwajenga mentally, physically.
Okay, hapo hapo. Ungependa Pauline apate tabia za nani kati ya hawa wawili? Huku naye Sha, afu huku naye nani? Ni Bella, yes.
Ningependa awe yeye tu. Yeah. Ningependa awe yeye tu.
Kati ya hawa wawili mmoja, chagua mmoja mbona unaona afadhali.
Kwa sababu hapo tunaongelea malezi yanatofautiana.
Afadhali tu mmoja tu at least.
Sababu umewaweka wawili kwa majina lakini pia kila mmoja ana
Kwani hawana malezi mazuri wewe Bella, usimekaa naye uone na malezi mazuri hapo.
Hapo si kwa nini umekuwa hivi siku hizi?
Hey, nah. Haya poa, Tunda Man. Duli, nimweke huku Dully Sykse.
Jibu tunalo.
Subiri basi.
Jibu tunalo.
Alafu huku nimweke Feruzi. Ungependa mwanao apate tabia za nani kati ya hao wawili?
asipate hata mtu.
Hata mmoja, hata Feruzi.
Namuomba Mungu asipate hao watu tafadhali.
Uko wala uko.
Kwa kumalizia tu hizo, unawaambia nini fans? Mashabiki, ngoma tayari imesha drop in, ndio hiyo hapo wameitazama.
Yeah, kikubwa naomba support au sio bana? Mzigo umetoka, ngoma inaitwa Rafiki, iko kwenye kila TV station, iko kwenye kila radio station. Na hapa hapa EastAfricaTV unaweza uka request unavyotaka au sio?
True.
Iko YouTube pia kama hujaiona, unaweza ukaingia YouTube, nitafurahi ukiniachia comment, sub comment zenu ndo zinanijenga mimi.
Aw.
All in all, nashukuru kwa love and support.
True that. Bonge la track bro. Me, I'm glad you're
Hizo
Yeah man,
back kwenye hiyo flow zile.
Mnyamwezi.
asante sana. Asante sana.
Tunda.
Yo, kitu kikubwa ni kwamba ngoma imetoka, shauri yako. Ni ngoma nafikiri bila wao tusingekuwa sisi. Ku request ngoma katika vipindi tofauti inakuwa ni kitu kipoa, au sio bwana?
Naam.
Ni hilo tu.
Okay.
Yeah.
Si tuna sign out kwa siku ya leo. I say I go by the name Chief Wa 360 kwenye mitandao yote ya kijamii. Fanya kama unanifollow pia Instagram, utakuwa umetisha kinoma noma kwa updates zote bro.
AKA Popo.
Popo mjua popo mwenzie bro.
Follow me on Instagram @VanillaDama. Tunda, Instagram yako?
Tunda Man TZ.
Tunda Man TZ.
IZZO BIZNESS, IZZO_BIZNESS.
Baba Bella.
Oya.
Hey, oya, tuna sign out.
Kwa sababu ile business ina triple S.
See ya guys, Baba Bella.
Tuna sign out Baba Bella.
Huyu.